Jina langu naitwa Zela Daniel Mbodo, nasoma TIA. Nilipata ajali nilikuwa nimetoka likizo nyumbani. Nilikuwa nakuja chuoni, tukawa tumepata ajali ya basi. Nikatibiwa, baadaye nikawa nimepona, nikarudi shuleni. Niliporudi shuleni Jumamosi iliyopita, nikateleza meza ikawa imenidondokea mgongoni pale pale kwenye tatizo. Ikabidi wanirudishe hapa hospitali Jumapili. Madaktari wameniona Jumatatu na Jumatano tu, akawa ananifanyia mazoezi, kaniandikia na dawa. Alhamisi nikawa nimepiga x-ray wanifanyie ili waangalie tatizo liko wapi.
Kwa nyumbani ni sehemu gani, na labda zaidi tena ni nini unahitaji usaidiwe?
Nyumbani ni Kigoma ila anaendelea iko Dar es Salaam. Mimi cha zaidi nilikuwa nahitaji wanisaidie nitibiwe tu ili nirudi shule nikaendelea na masomo yangu.
Huyu mtoto ametoka Kigoma nahisi, si ndivyo? Amepata ajali akiwa barabarani.
Ndio.
Sasa hofu yangu ni kwamba akiendelea kukaa bila kuwa na utaratibu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vitamletea shida ni kwamba anaweza kukosa masomo kwa muda mrefu.
Sawa.
Sasa kwa sababu tupo na serikali ipo na serikali imeanza kumsaidia, tunashukuru kwamba hamjamtoa, lakini kuna vitu vya msingi kwamba kama ni mtu wa ajali mnafahamu taratibu zake, na sisi hatuwezi kuingilia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sisi tunaomba kama wadau, kama mdau, kama huyu mtoto anahitaji rufaa au ziada kutoka hapa, mumsaidie haraka.
Ndio.
Kama kuna vitu vinahitajika, tuambieni sisi jamii tuweze kumtoa mtoto aweze kwenda kwenye hospitali ambayo inaweza kumrudisha kwenye hali yake kwa haraka.
Ndio.
Kwa hiyo msitufiche, na hatujaja kwa ajili ya, tumekuja kwa ajili ya kumsaidia binti yetu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba tusaidie. Leo tutaanza kuwapa shilingi 500,000 kwa sababu kwa maelezo yako kwamba kwa hiyo tunakukabidhi 500,000.
Tunashukuru.
Sisi mimi nilipata habari juu juu. Kupokea hiki ni kama sadaka, lakini tumeshatoa maelekezo, tumeomba na tutafuatilia. Mimi nipo hapa mpaka Jumatano. Nitatafuta muda kuja kuongea na daktari mkuu.
Shukuru sana serikali, Mungu awabariki sana. Naamini mtanisaidia, nitapona na nitarudi katika hali yangu. Nawashukuru kwa kunitia moyo, muendelee kuwa na moyo huo huo.
Labda una neno gani kwa Watanzania ambao watakuona pengine kwenye vyombo vya habari waweze na wenyewe kuguswa na tatizo lako?
Asanteni. Sijui nisemeje.
Kwa majina anaitwa Masudi Mikaeli, ni muuguzi wa zamu, supervisor wa zamu ya usiku. Kuhusiana na swala hili la mgonjwa anaitwa Zena Daniel Mbodo, alifika katika hospitali yetu 21 akiwa na shida kwa sababu ya kupata ajali iliyompelekea mpaka akapata shida ya mgongo, ya uti wa mgongo. Katika hospitali yetu kuna matibabu ambayo amepata na vipimo mbalimbali na pia dawa ambazo anaendelea kutumia mgonjwa. Kutokana na kwamba ndugu hawapo, serikali inahitaji kumsaidia huyu mgonjwa ili aendelee kupata matibabu pia na kufanya vipimo mbalimbali. Vipimo ambavyo madaktari walioda ni full blood picture, grouping na cross matching. Pia afanye scar x-ray, afanye lumbar sacral spinal x-ray. Katika hivyo vipimo ni vipimo ambavyo pia mgonjwa atatakiwa kulipia. Lakini pia anaendelea na kufanyiwa mazoezi, anafanyiwa physiotherapy. Mgonjwa pia kuna madawa ambayo anaendelea kutumia ambayo pia anahitaji wakati anatumia, inamaanisha kuna dawa ambazo anaweza kaongezewa, kuna vipimo pia ambavyo anaweza kaongezewa ambavyo vitahitaji gharama.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu,
Hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.